Kuangazia fidia kwa walioathirika wakati wa maandamano likianza vikao vyake. Uongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma umejitokeza na kulitaka jopo hilo kutekeleza kazi yake vyema ili kuhakikisha watakaonufaika ni halali. Mwenyekiti wa Church and Clergy katika kaunti ya Bungoma, Askofu Ignatius Wanjala, anasema kuwa familia nyingi zilipoteza wapendwa wao na wanastahili kupokea fidia kwa njia inayostahili. Aidha, Wanjala amewataka madereva kuwa waangalifu barabarani kufuatia ongezeko la visa vya ajali ambavyo vimeshuhudiwa mwezi huu wa 8, huku akiitaka serikali kuboresha miundo misingi ya barabara.
Kama kanisa tunaunga mkono kwa sababu kuna Wakenya wengi wameathirika. Jambo hilo sisi tunalikaribisha kama kanisa na tunaombea kwamba rais atapata watu ambao watakuwa na moyo, ambao atakuwa na moyo, watakuwa na sincere heart na goodwill ili waweze kufidia the real families. Kwa sababu katika Kenya yetu hii kuna wale watajitokeza kama ghost victims wakati ambapo si. Kwa hivyo tunauliza kwamba swala hilo liangaliwe kwa makini na lianzie chini, lianzie chini, na tunaunga mkono serikali kwamba ikifidia walioumia, sisi kama kanisa, hiyo ni njia moja ya kuleta uponyaji katika taifa letu. Pia ni wito wetu kwamba tunauliza madereva wanapoendesha magari yao kwamba wawe waangalifu katika barabara zetu, wahakikishe kwamba wanachunga sheria, wanaangalia sheria za barabarani. Na vile vile pia ninaomba kanisa na watumishi wa Mungu, ni wakati ambapo tuombee taifa letu, tuombee barabara zetu, kwa sababu kuna mambo yanatendeka ambacho is beyond, na tunauliza kwamba kama kanisa kwamba tuombee barabara zetu na kama madereva wawe waangalifu. It's a high time kwamba barabara zetu muundombinu wake, kuna barabara kama hiyo roundabout ambapo tulikuwa tunaona watu wanalalamika. Ni wakati ambapo tunauliza KeNHA na ndio wanasimamia barabara zetu kwamba ni vizuri waangalie, wa redesign our roads.